Ngeno was the member of parliament of Emurua Dikirr in Narok County. Now, as long as you people don't want us to talk about it, mnasema ati ni tuache, we resist, we desist from politicizing the issue. Don't tell us to stop. By the way, this is a very long video, so brace yourself. Msituambie tuache kuweka politics for you. That you are restraining us not to talk by terming it political. No, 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 no. We must talk about it. As long as we respect the family, we as well want the family to get justice. And remember, Johana Ngeno was not tuwezi sema ati ni mtu ako confined kwa familia. He was a national leader. He was a member of parliament. Johana Ngeno was a national leader. So mkituambia tusiongee, we want the family to get justice. So stop telling us what tuache kuweka siasa, tuache kufanya nini ndio tusiongee. We will talk about it. We will talk about it because we want, tunataka tujue kiini kwa nini alianguka na ndege. Now, before I proceed, I would want to send my condolences to the family of the late Johana Ngeno. Johana Ngeno was someone I admired. Kila mtu anakuwa na weakness zake, but the kind of leadership that that man portrayed was admirable. To the family, to the wife, to the mother, my condolences. To the people, residents of Emurua Dikirr constituency, we are very sorry. We know you have lost a leader. We are together in this, and may peace be found in your heart. May good Lord condole you. To the Kipsigis Nation, Kipsigis Nation, we know you have been left as orphans. Johana was among the people who was fighting for the lands. Remember the Angata, is it Angata Barikoi land? Almost 19 people, a lot of people have died. Johana Ngeno stood with you. You remember the, is it Logorans, you whatever, lands. Huyu mtu Kericho Farms. Huyu mtu amekuwa akiwapigania kabisa. And now we know, we can feel the loss. And the question, we are very sorry for you, the people of the Kipsigis Nation, the people of South Rift, and the nation at large. The nation have lost a very great leader, a leader who stood by his principles, a leader who stood for the people, a leader who advocated for the rights of his people. Now, the questions that we are raising, why is that when a Kipsigis leader anaamka, yeye anaanguka tu na ndege anakufa? We had Kipkalya Kones. By the way, Kipkalya Kones, mimi I was born in somewhere in Molo. Kipkalya Kones was my neighbor. Na hata akikufa na ndege, he was my neighbor. Distance ya 1 kilometer and one and a half. Kipkalya Kones was my neighbor. And Lorna Laboso, you remember Lorna Laboso? Sasa huyu ni Johana Ngeno. Johana Ngeno watu wengi hakuna mtu ataamini, and if the government ama the people who are doing that think that Kenyans, you can fool Kenyans that those are just mere accidents za ndege, hapana, hapana. Kenyans would believe, Kenya wanajua what is happening. You cannot fool Kenyans. Johana Ngeno, according to me, this is according to me, not Johana Ngeno ameuawa kwa sababu ya siasa, kingmanship ya nini ya Kipsigis, na someone wants to establish and to take over the Kipsigis politics because of 2027. Either waweke a Nandi. Remember kuna Nandi Kipsigis wanasema wameachiliwa sana, by the way. Kipsigis wamekuwa waki na they, I think in the Kalenjins Kipsigis ndio wako na kura mingi, around 1 million and something, around 1 million and something if I'm not wrong. It ranges between 700 to 1 point something votes. And so they feel neglected. So someone wants, and of course you know who it is. Uliona the faces of kina Aaron Cheruiyot. Riggy G jana alisema the faces of kina Aaron Cheruiyot, kina Kipchumba Murkomen. And when you see Kipchumba Murkomen, Aaron Cheruiyot and Kipchirchir, huyu Chirchir ni Chirchir, huyu nini wa transport, those are, you know who they work for. Those are the close confidants of William Ruto.
And so we won't just believe that this is a normal accident. No, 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 no. Ogolla died, eh? Haya, tulianza na Chebukati, Ogolla died, Jirongo ndo huyu amekufa. Like, do you know huko Kilgoris kuna na hiyo Agoi bara, nini Angata Barikoi kuna gold, eh? Na Johana Ngeno amekuwa akisimama na hizo shamba, hataki zichukuliwe. Na you know nani amejenga huko Kilgoris? William Ruto amejenga nyumba ingine kubwa sana huko Kilgoris. So siasa venye zinaenda, this is very sad. I don't know how many people will die until 2027, but anyway, hakuna mtu no, nobody is immortal. Tutakufa tu sisi wote. So even if you kill, pia wewe siku yako itafika na utakufa. Whatever you're fighting for, you will leave it here. Eh? You will leave it here. And you don't know, you might die with your things, because the generation that is coming, the generation is that is coming won't spare your kids and your generation because of this. So before Riggy G aende Kisii alipita Bomet. Before apite asubuhi, I have a lot of friends in Bomet. They called me and I think I posted, I wouldn't post that audio. They were a lot. They were about 10 of them walikuwa wamekaa mahali. And we talked with them, wakaniambia hii story ya Johana Ngeno anapigania wa Kipsigis nini, ameambiwa nyamaze, ametishiwa. It's like they knew something. Ametishiwa hadi hizi music festivals zinafanyaga, ameambiwa awache. Yani they explained, they were hearing their frustrations to me. We talked for almost one hour and kitu na simu. So na wakaniambia ametishiwa, ameambiwa sijui atafanyiwa nini kama hatanyamaza. And then so mimi on Saturday wakati nilisikia mimi sikuwa nimeshinda kwa social media, tulikuwa kwa ground. Wakati nilisikia Riggy G, niliona Riggy G akichukua simu akiwa kwa rooftop, akaingia ndani hivi, nikaona ameinama hivi amechukua, nikashangaa, sijaiona mzee amechukua simu. So after nani Muturi alimaliza kuongea akachukua mic, nikasikia amesema ati nani Johana Ngeno amekufa na ndege. I was shocked, like nikauliza mwenye tulikuwa, "What is he saying? Anasema nini?" Yani that thing ilikaa kwa mind yangu one hour kama sijaamini. Kuza hii story yenye tulikuwa tunaongea na nani na hawa watu wa Bomet. Jana Riggy G ukasikia amesema Aaron Cheruiyot na Kipchumba Murkomen hadi nani Ngeno walikuwa wameambia Riggy G wanamtishia kwa sababu ya siasa ya Kipsigis. Eh? Alafu you want us to believe that ali by the way, nani Ngeno was to host Riggy G for a 5 days tour in Bomet, in South Rift yote. So ni kama ni kuna kitu Kipsigis ni wanajiondoa kwa Kalenjins because they have been, yani wamekuwa neglected, the Mau evictions, the whatever, they have never been paid, yani wamekuwa wakivamiwa juu ya mashamba yao na kila kitu. So those people are not willing to work, hawasaidiki kwa hiyo serikali, wanaambiwa mtu wetu sijui na hawasaidii, anawatenga, anawaambia juzi hata hao watu ndio walikuwa wananiambia, the people who we are talking with, ni calling with, wananiambia, anawaambia kazi yao ni kuzaazaa sijui na kufanya nini, yani they just feeling they've been left out in the government, so they want to position themselves in a government that will take care of them, and that is what they were doing. Angalia hiyo scene ambayo mahali chopper ilianguka, it was never secured, haikuwa secured. Watu wamekubaliwa, watu wengine mara unasikia mtu ndio huyo ameenda kuokota hizo vitu, ameenda hadi na tinga tinga. Yani they yani wana nini, wanaharibu hadi evidence. They don't care because they know what happened. The captain George Were, a very professional and actually a trainee wake wa Kenya, huyu alikuwa Kenya Army. Trainee wake amesema huyo si mtu ambaye ati ange take chances ati politician amwambie twende kunanyesha ama angalie weather. Hapana, yeye alikuwa anafanya kama weather ni mbaya anakuambia ni mbaya. And so for him kutoka chini kwenda juu, kupaa juu na ndege, yeye alikuwa amefanya, ameevaluate, ameangalia kila kitu na akaona hiyo weather yenye iko ataenda nayo, eh? Someone there was a young man anaitwa GK Ngechwa mwenye walibebwa na yeye akaenda Eldoret, lakini yeye akurudi na chopper juu chopper ilijaa. Amesema wakienda Eldoret kuna mahali ilifika weather ikabadilika na ikachange kabisa na ikakuwa mbaya, lakini nani George Were, huyu Captain George Were aka nini aka change route na wakaweza kufika wapi. So this was a very nini, so nyinyi kutuambia ni kwani ni ndege, ni ndege, ni ndege kila saa.
Hapana, hapana, hapana. You people don't, yani msifanye hivi ati watu how many people, how do you feel? Yani na the people who are there in the forefront kumona kufanya nini? This country, because of power, power that won't last. You cannot rule this country for 100 years. You cannot. Now what is this? Can you just give people peace? Let people, I don't know what to do. By the way, I felt very bad. I felt very bad. And then mimi hata hofu yangu ni watu wangapi watakufa? How many people will die? How many people will die because of politics? Ni watu wangapi watakufa? What do we have to do as a nation? What tufanye nini kusema kweli? Mimi sijui kama ni mimi sikuwa nafuata siasa ama nilikuwa mdogo. I've never had a regime that imeua watu wengi. Leaders, especially leaders are dying. Watu vijana na nini wanakufa tu hivyo ati juu ya siasa. I've never. Hai. Kwani you were elected to serve the interest of those who elected you. Anyway, may his soul rest in peace. And may God give us peace in this country. God guide us in making the right decision. May God protect our souls. May God protect our nation. We want to have a very peaceful 2027 general elections. But according to the way things are going,